Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa UB News. Ni katika hospitali ya rufaa ya Kitete mkoani Tabora ambapo amelazwa Sheikh Mohamed Mikombe, mwanaharakati na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Mafanikio Foundation ambayo inamiliki vituo mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo Tabora ambapo ni makao makuu. Sheikh Mikombe alipata ajali ya pikipiki juzi siku ya Ijumaa alipokuwa akitoka katika harakati zake za kidawa kama ilivyo kawaida yake, na hapa anaeleza.
Naendelea vizuri. Nilipata ajali Ijumaa, ambapo Ijumaa tulizindua mpango wa kusomesha mayatima kwenye kila shule na kituo kinachosimamiwa na Mafanikio Foundation nchi nzima. Hatuna msaada isipokuwa tuliamua kama taasisi kwamba mayatima wasome bure, wapewe uniformu, wale chakula, wapate usafiri. Hatuna sehemu za kuwalaza, lakini shule zetu zitoe nafasi ya mayatima kusoma bure. Kwa hiyo baada ya kuzindua mpango huo, mimi mwenyewe nilipita sehemu za kupeleka barua za kuwatangazia watu, hasa misikiti yote ile siku ya Ijumaa, na namshukuru Mungu niliongea siku ya Ijumaa Ipuli. Basi nilipotoka kule nikarudi, kadari ya Allah alivyokadiria, nikapata ajali. Nilipata ajali, nilimkwepa mwehu, niko kwenye njia alitokea mwehu. Wakati namkwepa yule ni mtu ambaye hana akili kabisa. Wakati namkwepa, nilipofanikiwa kumkwepa, basi nikajikuta ndio nishapata ajali na fahamu sina, lakini alhamdulillah nimeletwa Kitete, huduma ni nzuri. Nawashukuru sana watu wangu wa karibu, wafanyakazi wa taasisi ya Mafanikio Foundation, ndugu zangu, viongozi wangu, Baba Hadija Boy, Hadija Bunduki, naibu meya kafanya kazi kubwa, na wengine wengi wote siwezi kuwataja kwa majina, mashehe zangu, ndugu zangu, yaani wengi wengi wamekuja, wamenifariji, wameniombea, wamefanya kila hali. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Pamoja na kuwa Sheikh Mohamed Mikombe yupo hoi kitandani, lakini pia anatamani anyanyuke na kuendelea na harakati zake za kidawa kama ilivyo kawaida yake, na hapa anatoa maelekezo kwa watendaji wake juu ya kuendeleza programu mbalimbali ambazo ameweza kuzianzisha katika taasisi hiyo ya Mafanikio Foundation.
Na kitu ambacho bado nipo namshukuru Mungu kwamba shule za Mafanikio Foundation na vituo vyake zitaendelea, hazikuwa ni za mtu mmoja. Ili taasisi ina system kubwa. Ni kweli kiongozi mkuu anapata changamoto, lakini wengine wameshashika nafasi na mambo mengine yanaenda. Lakini sana namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Tulipata ajali pia tukiwa na mabalati wawili, ni walimu wetu na ni viongozi, lakini na wao nashukuru Mungu wenyewe hawakuumia sana, waliumia miguu, mimi ndio nilipoteza fahamu, lakini tunaendelea vizuri alhamdulillah.
Katika ajali hiyo, Sheikh Mohamed Mikombe alikuwa na watendaji wake wawili ambao wamepata majeraha kidogo katika miguu na waliweza kutibiwa katika hospitali hiyo ya rufaa ya Kitete na kuruhusiwa kuelekea nyumbani kupumzika ili kuangalia hali zao. Sheikh Mohamed Mikombe anatoa maagizo juu ya uangalizi wa wagonjwa hao mpaka watakapopata nafuu na kurejea kazini ili waweze kuendelea na majukumu yao kama ambavyo walikuwa wanafanya kama kawaida, na gharama hizi anasisitiza zitolewe na taasisi yake.
Wale watu wote walioumia na mimi wapate huduma stahiki kuliko hata mimi. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, mimi na watu wengi wapo, wakina Madamu Aisha watakuja tu, wakina Sheikh Lupalo, wakina Sheikh nani, wathaminiwe kama navyothaminiwa mimi. Maana yake ni kwamba chai yao, chakula cha mchana, chakula cha usiku, matunda na dawa zote igharamie taasisi.
Nao waliopata majeruhi hawa walikuwa na haya kueleza namna ambavyo walipata ajali hadi kufika hospitalini.
Naitwa Madam Johari. Tulipata ajali wakati tunatokea kwenye kikao kama alivyosema Amiri. Tukakutana njiani na mweu katika harakati za kumkwepa na tukakuta tumeanguka.
Nakumbuka ilikuwa kwaje? Mbali na kumuona mwehu, ajali ilitokea katika mazingira gani?
Mimi nilishtukia tu niko chini. Kwa hiyo sijajua, nilishtuka tu niko chini.
Baada ya hapo utaratibu wa kwenda hospitalini ulikuwaje?
Walipigiwa faya, wakaja kutuchukua.
Tukafikishwa hospitali, matibabu yakaanza.
Tulipata ajali ilikuwa Ijumaa, tulikuwa tunatoka kwenye kikao na bosi wetu ambaye ni Mikombe. Ghafla barabarani alitokea mwehu, tulivyokuwa tunamkwepa ndo tukajikuta sasa tumeshaanguka chini, lakini pale jinsi tunavyoanguka hatukumbuki ilikuwaje. Tukio la mwisho tuliona mwehu, tulivyomkwepa tulikuja tu kujikuta tupo chini na tukiwa majeruhi.
Baada ya hapo utaratibu ulikuwaje kuelekea hospitalini?
Utaratibu pale, kwanza tuliwapigia viongozi wetu na pia tulipigia gari la zimamoto ndio lililokuja kutubeba, tukaenda Kitete tukapata matibabu. Sisi wawili tukaruhusiwa, bosi wetu ndio ambaye ni Mikombe bado anapatiwa huduma na maangalizi, bado yupo kule.
Pamoja na kwamba Sheikh Mohamed Mikombe yuko hoi kitandani na hawezi kufanya lolote, lakini ameweza kuitisha dayari yake kwa ajili ya kuratibu masuala mbalimbali yanayohusu taasisi na Uislamu kwa ujumla. Na hapa anatoa msimamo wake, lakini kwa taasisi kwa ujumla.
Mpango wetu wa kusomesha mayatima, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuua. Niwe hai nife, mayatima wachukuliwe na wasome kwenye shule hizi bure. Shule hizi zote nilizianzisha mimi, na mimi nimeanzisha programu ya mayatima kusoma bure. Kwa kiongozi wangu, maana yake ni kufuatilia mayatima wasome nini bure, iwe Tabora, iwe Songea, iwe Arusha, iwe Pwani, iwe Morogoro na sehemu yoyote kwenye shule ya taasisi ya Mafanikio Foundation, mayatima wasome. Ili nimedhamiria la dhati kabisa. La mwisho kabisa, harakati zisife. Mimi najisikia afadhali, nimeagiza dayari yangu, maana yake nitakuwa naumwa, lakini mama nitakuwa nafanya nini? Nafanya kazi, endelea na kazi. Ninaamini nafanya kazi zilivyo, ni Mungu amekadiria hili. Haya nimeeleza kwa dhati. Jamani, niliwaambia kina Sala kwenye mahafali, mimi ni mtu nikifa leo, nilisemaje? Chukueni mwili wangu, wekeni mochwari, shughuli ziendelee. Watu wakishamaliza shughuli, takuja kuzikwa. Huo ndio msimamo wangu, na watu wajue hivyo hivyo. Ni msimamo wangu wa dhati. Mimi sio kiongozi kwamba lazima mimi, no. Kwa haya nawaambieni sasa, jipangeni, tokeni na nguvu kubwa kwa pamoja, naamini tutafika inshallah.
Sheikh Mohamed Mikombe ni mwanaharakati na CEO wa taasisi ya Mafanikio Foundation ambayo inaendesha vituo vya malezi zaidi ya 50 mkoani Tabora, shule ya msingi ya Mafanikio English Medium iliyopo Tabora mjini, shule ya Mafanikio Open School iliyopo Nzega, pamoja na kuendesha shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati katika mikoa ya Arusha, Songea, Mtwara, Pwani na Dodoma. Pia Mafanikio Foundation ndio taasisi pekee ambayo inaendesha kampeni ya hakuna mtoto kubaki nyumbani, elimu bora kwa wote hapa nchini Tanzania, na iliyopewa zawadi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Mheshimiwa mbunge Aziza Sleyum aliyekuwa mbunge wa Tabora, na sera yao ya shule ya Mafanikio kwa A flat. Taasisi ya Mafanikio Foundation ndio taasisi pekee yenye vijana wasomi wanaosaidia kuinua na kuboresha tena shule zilizokufa hapa nchini Tanzania pamoja na kuwasaidia yatima na wajane bila ubaguzi wa aina yoyote. Wakati mwenyekiti anaumia, alikuwa na ziara Arusha, shule ya Karangai, shule ya Songea Liui na shule ya Songea Talent pamoja na shule ya Best Mkuranga. Ili kumjulia hali Sheikh Mohamed Mikombe, piga simu nambari 0767 00 0123. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na mponye Sheikh Mohamed Mikombe kwa ponyo lisilo na madhara ili kurejea katika harakati zake za kidawa kama ilivyo kawaida yake. Amin. Kutoka Tabora Kitete, akramtessua wa UB News.